Jina langu Hamis Makame Faki, mzaliwa wa Kidoti. Mimi ni mgonjwa wa kisukari tangu 2002 mpaka hivi sasa ninavyozungumza, na naishi kwa kutumia miko kwa sababu ni aina ya kisukari, aina yangu ya kisukari ni aina ya pili. Kwa hivyo baada ya kuwa nilijigundua mapema, nimekuwa naendelea na miko, sijatumia vidonge wala sijatumia sindano. Shughuli zangu ni kuwasaidia wagonjwa wa kisukari ndani ya mkoa huu, na nina siku maalum ambayo na kwenda hospitali kwa ajili ya kuwasomesha wagonjwa wa kisukari, na siku yenyewe ni Alhamis. Pamoja na kusomesha pale na wapima uzito na wapima urefu, ikiwezekana labda pengine kama mgonjwa hajiwezi namsaidia kumpima sukari kwa kutumia kifaa changu mwenyewe. Sasa shughuli hiyo nimeianza kwa muda mrefu tangu 2008 hadi hivi sasa ninavyozungumza, ila changamoto kubwa niliyokuwa nayo kwa hivi sasa ni ukosefu wa vifaa, halafu na misaada kama ya kuchapisha vitabu ili kuweza kuwagawia wale wagonjwa na wakaweza kujisomea. Vile vile sina usafiri wa kuweza kuwafata wagonjwa mle walimo ili kuweza wao wagonjwa kupata maelekezo ya nini cha kukifanya. Lakini pamoja na yote hayo, kwa vile nahudumia wagonjwa kwa kipindi kirefu, kuna changamoto ambazo wagonjwa zinawakabili. Moja ikiwa ni unyonge, ambapo chakula pia inawawia tabu kupata mlo ufaao. Jingine, dawa wakati zinapomalizika kwenye dirisha la clinic, basi inabidi wao wanunue, na kwa kuwa uwezo hawana, wanapitisha muda mrefu bila dawa, na kwa hivyo sukari yao inapanda ama presha yao inapanda. Kwa hivyo nyingine hawa wagonjwa wanajivalia tu viatu vyovyote, sio viatu vinavyokubalika. Kwa hivyo kwa kuwa sivyo viatu vinavyokubalika, vinawaletea athari. Sasa athari inakuwa ni nyingi wanazozipata wagonjwa. Vile vile wagonjwa wanahitaji msaada kutoka kwa jamii. Bado jamii haijatoa msaada wa kutosha kwa wagonjwa wa kisukari, kwa sababu inafikia pahala kama sukari yake inashuka, basi wanachoamua watu wa familia ni kumpeleka sukari ndani hospitali, wakati labda wangelimkorogea sukari kidogo tu wakampa, sukari yake ikarudi ikawa ya kawaida kwenye mwili, basi shughuli ikawa imemalizika. Jengine ambalo lina wakabili wagonjwa kwao ni changamoto ni kupata madaktari bingwa. Mpaka hivi sasa hatuna madaktari bingwa, tuna madaktari wa kawaida tu ambao wanatoa huduma. Kwa hivyo wagonjwa hawapati kupimwa hisia, wagonjwa hawapati kupimwa macho ipasavyo, wagonjwa hawapati kupimwa masuala ya moyo. Vitu kama hivi ambavyo vinahitajika kwa wagonjwa vipatikane kila baada ya muda. Jambo jingine ni misaada kama ya chakula ama ya kifedha kutoka kwa watu mbalimbali haipatikani.